Tumekuwa na siku 7 ambazo tumekuwa hapa. Tumekuwa tukijifunza neno la Mungu. Na tumemwona Mungu akitufundisha kwenye maeneo tofauti tofauti. Ujumbe ambao Mungu aliweza kunipa ni roho saba za Mungu. Sema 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 roho saba za Mungu. Akanipa ujumbe unaosema roho saba za nani? Za Mungu. Tulianza kujifunza, tukapita kwenye maeneo kadha wa kadha. Hizi roho saba za Mungu zitakwenda kuingia ndani ya watu na zitaanza kutenda kazi kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza, tulisoma kwenye andiko ambalo ni kuu, ilikuwa ni kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, lakini leo tutaendelea zaidi. Maandiko yanasema, basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi likatoka katika mizizi yake litazaa matunda, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakuwa juu yake. Roho wa Bwana, roho ya kwanza hiyo. Na roho roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, na roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Sema na ya kumcha Bwana. Sema na ya kumcha Bwana. Sasa siku ambazo tumekuwa nazo katika wiki hii ambayo tunaimaliza, tumejifunza kwa habari ya roho ya Bwana, tukajifunza kwa habari ya roho ya hekima, tukajifunza kwa habari ya roho ya ufahamu na roho ya ushauri. Tukajifunza. Leo tutaendelea na habari ya roho ya uweza, maarifa na kumcha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nianze kusema roho ya uweza ni miongoni mwa roho saba za Mungu. Roho ya uweza ni miongoni mwa roho saba za Mungu. Ili mtu awe na roho ya uweza, lazima uwe na imani. Roho ya uweza ili ikae ndani ya mtu, lazima mtu huyu awe na imani. Imani inayotokana na Mungu. Huyu mtu lazima ndani yake awe na nini? Na imani. Ndipo ambapo atatembea na roho ya uweza. Tunaanza kumuona Ibrahim anaitwa baba wa imani. Baba wa imani kabisa. Kwa nini? Alitembea na Mungu kwa viwango vya imani. Ndani yake tunaona roho ya uweza ilikuwemo ndani. Mtumishi wa Mungu huyu ambaye maandiko yanasema leo hii mtu anapobarikiwa, ama pia sisi ni sehemu ya ulisi wa baraka za Ibrahim. Kwa nini? Tunaambiwa yule ni baba yetu wa imani, tujifunze kupitia kwake. Unaanza kuona roho ya uweza ili itende kazi ndani ya mtu, lazima imani ijengeke. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, ili Sara roho ya uweza ingie ndani apate mtoto, palihitajika imani ijengwe. Palihitajika Ibrahim amsikie Bwana, imani yake ikajengeka na Mungu akamjenga. Roho ya uweza ilipoona imani ya mtu imekaa, roho ya uweza ikaingia ndani ya mtu, alafu ikatengeneza mambo yaliyoshindikana. Leo mahali hapa, kati ya hizo roho saba za Mungu ambazo nimekusomea hapo, kuna watu hapa tutaanza kuambatana nazo, tutaanza kutembea nazo, na hizi roho za uweza ndani yake zimebeba baraka, zimebeba mpenyo wa ajabu. Leo kwenye ibada hii ya meza ya Bwana, unapokwenda kushiriki damu yake na mwili wake Yesu Kristo, manake damu Imebeba uhai. Roho za uweza zinakwenda kuingia ndani yako. Rabo saka rabo sika. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Haleluya. Sikiliza, maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 hapo, twende haraka haraka na uone nini Bwana anasema hapo kupitia mstari huo. Waebrania 11:6 hapo, acha nisome. Maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Manake pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama umekuja hapa hauna imani, manake ni ngumu kupokea yanayotokana na Mungu. Lakini ukiwa na imani unampendeza Mungu. Manake lazima uamini, nimekwenda kanisani, mahali pale napokwenda Mungu yupo. Leo umekuja mahali hapa, Mungu yupo, na kama unaamini manake atakutokezea mahali hapa. Jana nikakufundisha maandiko yanasema ile Zaburi 32 mstari wa 8, na macho yangu yatakutazama. Manake aliye na imani anampendeza Bwana, na anayempendeza Bwana, macho ya Bwana ama jicho la Bwana linaanza kumwangazia mtu huyo na kumtazama mtu huyo. Ribo sakarabosika, uwezo unakuwa ndani yako. Chochote kwenye maisha yako kibaya kikija, macho ya Bwana ama jicho la Bwana linakutazama. Haleluya! Muulize jirani yako, una imani? Maandiko nasema pasipo imani haiwezekani. Mungu akamjaribu Ibrahimu ili imani yake aione iko sawa, lakini akaona sawa, akamchukua mtoto wake akampeleka ili amtoe sadaka. Hebu washuhudie mama. Sasa hivi aliomba mtoto wa kike, mtoto wa kiume, halafu Bwana anamtaka yuko wapi? Yeye namba tuhubiri naye. Bwana anamtaka. Haleluya. Bwana sasa hivi anasema sasa huyu mtoto mimi nilikupa. Uliomba kabisa. Uliomba kabisa. Sasa namtaka nani? Fredrick. Anapomtaka, manake tunapozungumza sadaka ya kuteketezwa, manake kipindi hicho tunapozungumzia sadaka ya kuteketezwa, manake unamtoa huyu, unatengeneza madhabahu, na hizo madhabahu zilikuwa zina kuni zinawekwa hapo. Ile sadaka unaikatakata kwa upanga, alafu unaipanga hapo, inateketezwa. Manake lile tendo lilikuwa huyu mtoto uhai wake usiwepo. Mama, unakubali urudi nyumbani kwako bila mtoto, mwache madhabahuni kama Samueli? Unaona? Tumwache madhabahuni awe kama Samueli, lakini anakataa kwamba mzima, ila awepo madhabahuni hapa. Ale ile madhabahuni akulie hapa, afundishwe na kuhani. Anakataa. Imani. Ulijuaje leo utahubiri? Halo. Haleluya. Unaona hicho kitu? Imani. Ninasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kumbe leo imani yako ilivyo, imani yako inapojengeka, unaanza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa lazima imani yetu tuijenge kwamba yeye yupo. Sasa roho ya uweza ikae ndani yako, lazima uwe na imani. Leo roho ya uweza itakaa kwako wewe uliye na imani, unayeamini kwamba Mungu yupo, nimemwendea leo, lazima nipokee. Mama moja yeye amefika hapa kwa mara ya kwanza, nyinyi hamkumuelewa tu. Amesema mimi niliposifu joto limenitoka, alafu nilikuwa naumwa nasikia nimepona. Kwa nini amekuja? Anasema naenda nyumbani mwa Bwana. Kwa nini napokwenda ninaamini kabisa leo sitotoka kama nilivyo. Na mimi nakwambia kwenye hii ibada hii kuna watu wameingia wagonjwa, lakini tutasikia shuhuda zao hapa hapa. Hatutoingia mpaka Jumapili, tutasikia watu wamepona Watu wamefunguliwa. Kwa nini? Roho ya uweza, roho saba za Mungu zinapoingia ndani ya mtu zinatengeneza mambo yaliyoharibika yanakaa sawa. Sema amen. Lakini jambo jingine ni kuishi maisha matakatifu. Roho uweza awe ndani ya mtu, lazima maisha matakatifu uishi. Ukisoma Zaburi ya 16 inaeleza vizuri kwa habari ya utakatifu. Inasema kabisa hivi, inasema hivi, rikapasanda ribusika. Ngoja tuone Zaburi ya 16 inachokisema hapa. Inasema hivi, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kumbe wapo Mungu ambao anapendezwa nao. Sisi mahali hapa tunaamini tuko mahali hapa ni miongoni mwa watu ambao Bwana anapendezwa na sisi. Kwa nini? Tumekuja kumfanyia ibada. Unaanza kuona roho ya uweza ndani itakaa kwa mtu ambaye anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Leo mchana wa leo, rakapasika, roho ya uweza itakaa ndani yako. Haleluya! Sikiliza, jambo jingine, roho ya uweza ikae ndani yako ni kwamba kumpenda Mungu. Muulize jirani yako, unampenda Mungu? Muulize jirani yako, unampenda Mungu? Muulize, unampenda Mungu? Yohana sura ya 14 mstari wa 15 inasema, mkinipenda mtazishika sheria zangu. Yesu anasema ukinipenda utazishika sheria zangu. Ili roho ya uweza ingie ndani, inahitaji umpende nani? Mungu. Umeelewa? Inahitaji umpende nini? Mungu. Kwa hiyo unapompenda Mungu, roho ya uweza inakuwa na sababu ya kuingia ndani ya mtu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Hebu fungua Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Fungua hapa. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Inasema hivi: kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye itaitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Uweza, sema uweza. Sema uweza. Ujue kuna uwezo na kuna uweza. Alo, kuna uwezo na kuna uweza. Sawa? Kuna uwezo na uweza. Mwanadamu anao uwezo, sawa, ila Mungu ana uweza. Na roho ya Mungu inapokaa ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa ana uweza. Kwa nini? Mwanadamu anaweza akaua, ila hana uwezo wa kurudisha uhai. Ila Mungu ana uweza, ana uwezo wa kuisha na kufanyaje? Unaanza kuona kumbe Mungu ana uweza, ana uwezo wa kuharibu jambo na kulifinyanga tena, lakini mwanadamu ana ukomo. Sasa sisi ni wanadamu, tunapotembea na Mungu ndani yetu tutakuwa na huo uwezo kibinadamu, lakini ndani yetu tutakuwa na uweza. Roho ya uweza itakuwa ndani yako ya kutamka vitu vikawa. Mchawi kapindisha, unasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kilichopinda na kinyooke. Uweza ulioko ndani unayanyoosha yaliyopinda katika jina la Yesu Kristo. Ungesema amen. Haleluya! Unakuwa ndani ya mamlaka inayokuwezesha kuyafanya mambo ambayo katika hali ya kawaida kibinadamu yanashindikana. Kwa nini? Uweza uko ndani yako. Roho Mungu anapoingia ndani, roho ya uweza, hizi roho saba zinapokuwa ndani yako zitakufanya uwe tofauti. Tunapozungumza kumbe uweza, Yesu akawa na roho ya uweza ikamfanya kuwa mfalme.
Kumbe roho ya uweza inaweza ikakufanya kuwa mfanyabiashara usiyekamatika. Hakuna Dangote wala bibi yake na nani atakaye kukamata. Kwa nini? Wewe umepewa uweza kwenye hilo eneo. Mungu ndiye ambaye anakuwezesha. Utaanzisha viwanda kwa sababu roho ya uweza ipo ya viwanda, vitakwenda mataifa na mataifa. Kwa nini? Roho ya uweza iko ndani yako. Utakuwa kwenye kampuni kwa sababu roho ya uweza iko ndani yako. Utatofautiana na watu wengine. Inawezekana wamekwenda vidato, lakini wewe una vidato vya kawaida. Yaani kwamba Wasukuma anasema mwene huyo hambo hambo. Unasikia? Lakini wewe utakuwa bora zaidi ya. Kwa nini? Roho ya uweza iko ndani yako. Yaani mtu amekuuliza kabla hajafikia mwisho unamwambia tulia bosi, nimeshakuelewa. Kwa nini umeelewa? IQ yako iko juu. Watasema huyu mtu mbona haonekani, elimu alionayo na uwezo alionao mbona unashangaza? Mbona anaelewa fasta zaidi ya watu wengine wenye vidato? Kumbe roho ya uweza iko ndani yako. Nazungumza na mtu hapa, roho ya uweza ikikaa ndani yako itakutofautisha, itakufanya kuwa mtu wa tofauti. Sema amen. Yaani bosi anaanza kuuliza kitu fulani, unamwambia bosi, nimekuelewa. Haleluya. Kabla mtu hajamaliza sentensi, aanze sentensi nyingine ya tatu aelewe. Ila anaanza sentensi umeshaelewa. Roho ya uweza iko ndani inayokuwezesha huyo mtu anamaanisha hivi, itakuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini roho ya uweza inapoingia ndani inakupa mwanga wa kuyaelewa mambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza, kuna watu wanajiona wamechelewa kwenye maisha. Anasema sikusoma. Sikusoma inakuwaje? Lakini roho ya uwezo inapoingia ndani ina uwezo wa kukupa uwezo wa kusoma. Ina uwezo wa kukupa uwezo wa kuelewa mambo kwa uharaka zaidi. Ndio maana mtu mwingine akufundishwa ini ameshashika. Mwingine mpaka uimbe wiki 6 hautakuwa kwa namna hiyo. Ribosaka, roho ya uwezo inapoingia ndani yako inakupa uwezo ambao si wa kibinadamu. Pokea kwa neema hiyo na uwezo huo. Haleluya. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie. Hii roho ya uwezo ukiwa nayo itakufanya kuwa mtu wa tofauti. Unajua kuna watu sasa hivi hata kuna watu hawana mpango na sisi. Kwa nini nasema niende kwa yule ananisaidia nini? Umeelewa vizuri? Haleluya. Tunawapa pole hawa. Haleluya. Kwa sababu anayesema niende kwa yule atanipa nini, hakujua kwamba ipo siku moja wewe roho ya uwezo inaenda kukaa ndani yako. Watu hawajanielewa. Roho ya uweza ina uwezo wa kuvuta watu waliobeba baraka za kwako. Roho ya uweza ina uwezo wa kuleta vitu ambavyo hata hujaviomba. Kwa nini? Iko ndani yako, italeta. Hujaelewa. Mimi nataka uelewe alafu uone. Haleluya. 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 Ngoja nikufundishe kitu hapa uweze kuona mambo yalivyoweza kufanyika. Tunapozungumza roho ya uweza, inapoingia ndani haitakufanya uwe kama mimi, itakufanya uwe kama ambavyo Mungu alikusudia. Kuna watu hapa wao maana yake wataitwa mainjinia, umtoi kwenye hilo eneo. Roho ya uweza imeingia kwenye hilo eneo na atakuwa ni injinia ambaye hatakomea kwenye kitongoji. Maana yake kuna mainjinia wa vitongoji, kuna mainjinia wa vijiji, kuna mainjinia wa wilaya, mkoa, kuna injinia wa taifa. Lakini wewe utakuwa mataifa na mataifa yanakuhitaji. Ni mtoto aliyezaliwa na msukuma fulani kutoka Nyanjorojoro, kwenu hapaeleweki, lakini roho ya uwezo inapoingia ndani yako inaiamsha ile nyota, uwezo wako unaanza kung'ara wa kuyafanya mambo ambayo kwa kawaida hayawezekani. Utachipuka, utaanza kwenda, utakwenda mikoa na mikoa, utakwenda na hatimaye naona mataifa Kuelewa, utaanza kugonga visa, unabadilisha tu ndege, unakwenda tena, hautopanda daladala kama leo unavyopanda, umekaa nyuma, umekaa hivi na daladala. Roho ya uwezo inapoingia ndani inayabadilisha mambo. Nazungumza na mtu ambaye anaiona kesho yake na anaona roho ya uweza inapokaa ndani yangu inabadilisha mambo. Rakapasaka randabasika. Naona matumbo ya wanawake yatabeba watu wanaitwa waheshimiwa. Naona matumbo ya wanawake hapa yatabeba watu wanaitwa mahakimu, watu wanaitwa mawaziri. Kwani roho ya uweza inaingia ndani, itabadilisha mambo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sikiliza, sisi ni generation iliyoko leo. Kuna wakati mimi nitaitwa babu, nimechoka, lakini nakwambia yale ambayo ninayafanya leo, kuna kizazi ambacho kinakuja ndo hiki. Kuna watu ambao wanakuja, tutaanza kusema tunaona watoto wetu. Kwa nini roho za uweza ziliingia ndani? Na ndio maana leo nakuambia utakuwa shahidi wa mambo hayo. Utaitwa mheshimiwa, mama wa mheshimiwa. Kwa nini roho ya uweza iliingia ndani? Rakapasika. Hata kama leo wanadamu wanakuona wa nini, lakini itafikia mahali watatoa saruti, wanasema mama wa mheshimiwa, gari linafunguliwa, mlango unaingia, unafungiwa na mkanda. Kizaa chema, madhabahu ilikupa mtoto mwenye uwezo ndani. Biblia inasema ya kwamba akazaliwa rabasandabosika, akazaliwa Yesu Kristo, jina lake mshauri wa ajabu, na roho ya uweza iko ndani yake. Rabasaka. Biblia inasema alipozaliwa, alizaliwa kwenye zizi, mahali ambapo pananuka mavi ya ng'ombe yapo, lakini roho ya uweza ilikuwa ndani yake. Rakapasaka. Roho ya uweza inapokuwa ndani, ribosa ndabosika, inaondoa umasikini uliokuta kwenye familia. Ngoja nikwambie kitu. Asante Roho Mtakatifu. Ukiyasoma maandiko, Biblia inasema hivi, Nazareti ni eneo ambalo lilikuwa linadharaulika sana. Ni kama leo mtu ukimwambia naishi Kivukoni. Oh, Kivukoni, Kivukoni kwa wapi? Yaani haelewi. Anaanza kuitafuta akajiko wapi? Geita. Nazareti ni mahali ambapo walikuwa wanaishi watu ambao ni masikini. Na ndio maana Biblia inasema hivi, maandiko yanasema, je, Nazareti laweza toka jambo jema? Je, Kivukoni kunawezekana kutoka mabilionea? Kuna watu wana mashaka hapa. Kuna watu wana mashaka. Kwa hiyo unaanza kuona ni mahali ambapo wazazi wa Yesu wanatokea, mahali ambapo choka mbaya panadharaulika. Kuna watu tunatoka mahali ambapo panadharaulika, familia zetu zinadharaulika. Yesu alizaliwa mahali ambapo panadharaulika, lakini roho ya uweza ilikuwa ndani yake. Ule umasikini wa kwao, ile roho ya uweza, alipozaliwa analia ng'aa kwenye zizi la ng'ombe, watu wengine wamelala kwenye majumba yao. Biblia inasema alikuwa roho ya ufalme anayo ndani yake, alistahili azaliwe kwenye jumba la kifalme kwa sababu roho ya uweza ilikuwa ndani yake. Alipokuwa eneo lile lile, rakapasika, nyota yake ikashaini, wakaiona watu, wakabeba fedha, wakabeba dhahabu, wakabeba manemane, wakabeba uvumba, wanampelekea yule ambaye ana roho ya uweza ndani yake. Rakapasika, amezaliwa na roho ya uweza. Leo unaweza ukawa hivyo ulivyo, lakini ulichokibeba tumboni inawezekana ndio kimekuja kuvuta umasikini kwako. Rakapasika, wakaenda pale na dhahabu. Roho ya uweza inapokaa ndani yetu inayaondoa matatizo yote kwenye maisha yako, kwenye uzao wako. Rakapapapapa, inawezekana. Kama kuna jambo shetani alikosea ni kukuruhusu uokoke, alafu ukutane na injili hii. Hapo ndio alibugi. Kama alibugi, basi wewe sio wa kawaida. Kama alikosea na umeokoka na umesikia na roho ya uweza inaenda kukaa ndani yako, leo mimi nakwambia hata kama unapita kwenye mafiga, Kwenye sufuria lako umekaa pale, unapika kwenye mafiga, lakini utakuwa unaona magorofa mbele yako. Rakapasika, roho ya uwezo inapoingia ndani yako inabadilisha mtazamo wako, fikra zako, mawazo yako. Unaanza kuona maono ya kesho yako, unaanza kuona Mungu anapokuinua, unaanza kuona rakapasandabosika ribosaka, maana roho ya uweza imekaa ndani yako. Siangalii historia ya kwetu nilikozaliwa, ila namwangalia Yesu anasema nini sasa hivi. Unielewi. Yaani mimi nashukuru wazazi wangu kunizaa. Yaani mimi nasema hizi changamoto zilizoko kwenye ukoo wetu, mimi ndiye ambaye nina Yesu, nimembeba mzima mzima. Nataka nimtambulishe Yesu nile naye kwenye ukoo wetu, ili wamuone mwanaume Yesu aliyebeba uwezo. Rakapasika, maana yake tuliye naye ni mkuu, lazima tumprove kwenye maisha yetu kwamba anaweza. Akaniambia kama kuna kitu ambacho nataka kifanyike Kivukoni, Kivukoni imeshikwa, watu wanaamini sana mambo ya giza. Sasa kama kuna kitu ambacho nataka kufanya kupitia kanisa hili ni kuonyesha watu mimi Mungu nipo, mimi Mungu natajirisha, mimi Mungu naokoa. Wakati Mungu ananionyesha haya, nikaona ananiambia kwamba hawa unaowaona hawa unaowaona hawa mwanangu, wachunge vizuri, waelekeze. Nataka niinue watu ambao wanajulikana Kivukoni, ya kwamba huyu alikuwa anaishi hapo choka mbaya, kula kwake ni kwa shida. Hao hao ndio nataka niwainue ili wafanyike kuwa shuhuda kwa Geita na kwa Tanzania. Hao hao nataka nitumie hao kama mbegu ya kubadilisha imani za watu wengine na kuanza kuona ya kwamba Mungu yupo. Raka pasaka randa basika, inawezekana. Akaniambia kama kuna kazi ambayo naiweka ni hiki, ni hiki, na mimi ndiye mwajiri wako, kwamba nataka kupitia wewe mimi nionekane kwa wanadamu ya kwamba ni Mungu nayeishi na nayefanya na nayetenda. Na akasema nitatembea na nyinyi kwa staili ambayo haieleweki. Wakati wamekaa vikao vyao wanasema watapita njia hii, watakaa wakitungoja, kumbe sisi tayari Bwana ameshatuelekeza tumepita njia nyingine. Wakati wanapanga kutega mabomu njia hii, kumbe sisi Mungu ametuambia piteni hapa, tumekwisha kwenda tena. Biblia inasema kwamba nitakushauri, nitakufundisha, nitakuonyesha njia ya kuiendea. Hatutopuyanga, tutakwenda kwa maelekezo ya Bwana, tutatembea kwa maelekezo ya Bwana. Raka baba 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 randa basika ribosaka. Yaandike maneno haya na video. Unashukuru Mungu tumepata kamera inayotutunzia matukio, utayaona mengineo. Mungu ananiambia nimeweka dhahabu chini ya ardhi, lakini madhabahu hii watu watakuja wachukue namna ya kwenda kuchimba na kupata dhahabu. Rakapasika. Akaniambia mahali hapa, yani madhabahu hii itatoa matajiri. Na nikaona Tanzania namna ambavyo inakwenda kuinuka, na nikaona ratiba ambayo nitaifanya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Rabasandabasika, yajayo yanafurahisha, manake leo Mungu achunguziki. Yeye anaonyesha, anasema mwanangu, sipozimia nataka niwashangaze watu hapo hapo. Mungu akaniambia ndio maana nimekuweka hapo wakujue A to Z kwamba huyu anaishi pale, mchungaji fulani anaishi pale, atueleza nini, mbona maisha yake yale. Mimi nataka hao wanaokusalau leo, wanaokuona si chochote, nimekuweka hapo makusudi wakujue kabisa. Nitakapoanza kukuinua na kukupeleka kule ambako nataka uende, wazungumze hivi kweli ndio huyu huyu ama kuna namna nyingine? Rakapasangabosika, watatafuta waulize imekuwaje. Nitawaambia yule yule ambaye mlimsema tunakesha na kuomba kana kwamba hatuna kazi ya kufanya, ndio huyo leo anayabadilisha mambo. Naiona Kivukoni mahali hapa, Kivukoni inabadilika. Rakapasika, utajivuna kuitwa naishi Kivukoni. Watakuuliza unaishi wapi? Naishi Kivukoni, eh? Yaani utaivutia. Kwa nini? Ni mahali ambapo litakuwa kimbilio la watu. Unanielewa? Mungu alinipa sauti akasema ya. Wakasema hivi, nikaona kusanyiko kubwa.
Watu wa maduka wanalalamika, wanasemaje? Maana yake kulikuwa kuna kusanyiko linatakiwa lifanyike kanisani, lakini ghafla likawa limeahirishwa. Wanahuzunika kwamba kanisa halijafunguliwa leo, mauzo hakuna. Leo mauzo hakuna. Nikashangaa, nikasema kumbe itafikia mahali wanaofanya biashara watatutegemea sisi tuwe na ibada ili mauzo yao yaende. Rakapasika, manake kivukoni kumbe itapata wageni wa heshima, yatajengwa mahoteli ya heshima, kutakuwa kuna mambo ya heshima mahali hapo, watainuka watu wakubwa. Kwa nini Bwana ameamua kuingilia kati apige madhabahu za kuzimu? Rakapasika, yaliyoshindikana yawezekane. Ni wewe na mimi, Mungu ametuleta hapa tuyasababishe mambo rabosaka yawezekane. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaposikia hivyo unasema Bwana ndio, wewe ni mwema sana. Kumbe hata maduka yatategemea ibada zetu. Kumbe watu watafanikiwa kupitia ibada zinazoendelea. Nikaona wafanyabiashara wakubwa wakubwa, nikaona wafanyabiashara wakubwa wakubwa, yaani uchumi uko juu sana, yaani hakuna kitu ambacho utauliza watu wasio na majibu nacho. Randa basika. Nikaona watu wanamiliki mambo makubwa. Kwa nini? Mungu anaonyesha. Ndio maana yuko mahali hapa, ametupanda mahali hapa. Maisha yetu leo ni ushuhuda, yale ambayo tunapitia ni ushuhuda, yatasimamisha watu wengine. Rakapasika. Vile ambavyo unaishi mwanangu ni ushuhuda tosha ambao Mungu anakutengenezea. Ni kama gazeti ambalo leo linaandikwa, lakini gazeti hili linaandikwa, wasomaji hawalitaki. Kwa nini? Wanaona habari zake hazina maana. Kwa nini? Maisha yako wanaona wakisoma wanasoma nini sasa, wanaliona halifai. Lakini Mungu anasema hili gazeti leo wanaoitupa wataki kusoma habari zake, wataanza kuigombania tena. Mungu atakapokuinua watataka kujua kwamba aliyeuza mchicha leo ni bilionea, aliuza kabisa mchicha, alitembeza. Aliyeuza matole alifanya nini? Wataanza kusoma habari zako za kuuza matole kwanza. Kwa nini? Wanatafuta idea, wanatafuta mawazo, wanatafuta waone ulipitaje ili uweze kwenda. Rakabasakarabosika. Wakati wanasoma habari zako, wewe unazidi kupiga hatua, unawapa kazi nyingine tena ya kusoma. Manake kila inapoitwa leo, maisha yako ni historia, yanaandikwa na mwandishi. Kwa hiyo hawa leo wanaochelewa watakuwa na kazi ya kusoma sana, watasoma habari zako. Rakapasika randapasika, inawezekana. Sema amen. Hakuna mtu angetaka kusoma habari za Magufuli kwamba aliwahi kuuza maziwa, aliwahi kuuza furu. Lakini baada ya kuwa rais wa nchi, habari za aliyeuza furu mtu anazisoma, ana madigiri yake amekaa hapo, anasoma habari za mtu aliyeuza furu. Mimi nakwambia hivi leo watasoma habari zako, watasoma habari zako, watasoma. Wakati mwingine watasema aliwahi kupanga wapi, ile nyumba aliyopanga ipo, tukapige picha tuingize kwenye kumbukumbu, ile nyumba yake aliyowahi kuishi iko wapi? Watatafuta vitu ambavyo uliwahi kuishi, uliwahi kukaa. Inawezekana. Ukienda South Africa, kitanda alicholalia Nelson Mandela, rais wa kwanza aliyefungwa gerezani miaka 24 na akatoka akawa rais. Aliingia gerezani sio rais, alitupwa na makaburu mule gerezani miaka 24, lakini hakupoteza tumaini. Kile kitanda alichowahi kukilalia hohe hahe, sema hohe hahe, sema hohe hahe. Leo kipo kwenye makumbusho, wazungu wanaenda wanasema rais wa kwanza nchi ya Afrika yenye utajiri zaidi alilalia kitanda hiki. Ni kitanda cha makuti makuti hivi cha miti, lakini alilalia ndio rais wa kwanza. Hivi unajuaje kile kitanda na godoro lako? Inawezekana tukalijengea makumbusho. Likajengewa makumbusho. Leo inawezekana hizo sendo zako ulizonazo, kanda mbili zako zile zikakaa kwenye jumba la makumbusho. Wanasema aliwahi kuvaa kanda mbili hii, wanasema huyu tunayemuona, unaambiwa ndo huyu huyu. Rakabasandabosika. Roho ya uweza inapoingia ndani yako, maana yake inabadilisha mambo katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Nazungumza na mtu, Nasema na mtu leo, Mungu anazungumza na wewe, anazungumza na wewe. Haleluya. Tuangalie faida kwa haraka haraka za roho ya uweza. Jambo la kwanza, roho ya uweza inaleta watu mbalimbali waliobeba baraka zako. Nakwambia, yani hii roho ina uwezo wa kuleta watu mbalimbali waliobeba nini? Baraka. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Luka sura ya 6 mstari 19. Watakuja kutafuta majibu kwako, utaajiri watu kwa sababu roho ya uweza iko ndani yako. Utaajiri maelfu na maelfu, utawalipa watu. Kwa nini Mungu ameachilia roho ya uweza ndani yako? Kuna watu watapata baraka zao kupitia wewe. Kwa nini? Roho ya uweza iko ndani. Una uwezo kuwa na kiwanda. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Zamani furniture za ndani, ile kabati zinatoka China ndio zifike huku, yaani ukiona. Lakini leo Tanzania umekuwa na nini? Uwezo. Leo kuna viwanda vingi vidogo vidogo wanatengeneza kabati nzuri, vitanda vya viwango. Manake leo tena vile hali ya kuagiza vitu nje sana imepungua. Kwa nini? Watu wamekuwa na uwezo. Unapopata roho ya uwezo ndani yako, utazalisha na utauza nje. Utafanya mambo ambayo yaliyoshindikana katika hali ya kawaida. Yesu anamfuata, wanamgusa. Kwa nini? Roho ya uwezo. Haleluya. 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 Sikiliza nikwambie. Ukiwa na roho saba za Mungu, saba za Mungu. Haleluya. Saba za Mungu. Ukikutana na huyu Bwana akakusalimia, habari za sasa hivi mheshimiwa, salama. Ama Bwana Yesu asifiwe, salama. Bana na 1 2 3 utamsikiliza. Na kwanza Mungu atakufunulia huyu unayemwona amechoka hivi alivyo, amechoka kwa macho haya damu na nini na nyama, lakini huyu ni mtu mmoja mkuu sana. Hizi roho saba za uweza zitakupa kuambatana na watu wenye neema, kwa sababu kuna maisha yetu tumetofautiana. Ili wewe ufikie pale, kuna mtu mwingine anahitaji akushike mkono ili uende sehemu. Magufuli alipoingia pale, manake tayari Mungu alikuwa amemtunuku neema. Ili Mama Samia aitwe makamu wa rais, ilihitajika Magufuli amshike mkono, amwambie njoo tuungane kwenye hii nini safari. Baada hapo Mungu naye alipopitisha kwake, manake aliyeshikwa mkono akashika nafasi ya yule aliyekuwepo hapo. Kama asingemshika manake asingekuwa hapo, angekuwepo mtu mwingine. Kwa hiyo unaanza kuona leo hapa vile ambavyo tulivyo, utakuwa na uwezo wa kutambua huyu mtu uliyekutana naye ni mtu sahihi kwangu ama sio, wa kuambatana naye ama sio kuambatana naye. Kwa hiyo utakuwa na wingi wa watu. Hawa watu Mungu anapoweka kwenye nafasi zao, hautolia wewe. Utaona mambo yako yanakwenda, utashikwa mkono pale. Utakapoona mtoto wa mwenzako amebarikiwa, angalia ilivyo shetani lilivyo liongo. Wewe unaishi sehemu moja, watoto wanacheza pamoja, mtoto wa jirani yako anafanya vizuri, anaenda vizuri, aidha unachukia, unaloga watoto wenzako. Wakati huo mwingine hujui kabisa kumbe huyu mtoto kesho atamkumbuka huyu mtu kwamba tuliwahi kucheza pamoja bwana. Njoo bwana nikusaidie rafiki yangu. Kwa sababu haya maisha yanaenda hivyo. Unapoona wanasiasa au watu mbalimbali waliofanikiwa wanashikana mkono. Ukifunuliwa Samia hapo aliowashika mkono ni wengi. Ni wengi. Haleluya. Mimi nasemaga hivi, hata leo nasemaga hivi, kuna watu kwenye maisha yangu nitawaita tu. Popote atakapokuwa nitawaita. Kuna mtu mmoja alikuwa ananibeba yeye mfuko wangu shuleni. Namkumbuka mpaka leo. Haleluya. Nilikuwa nabebewa mfuko. Ananibebea pale na nini, sio raha, ila anabebewa mfuko. Yaani kuna watu ambao kuna vitu vidogo vidogo, ni kidogo lakini utamkumbuka. Kwa nini? Aliweka alama. Sasa maisha haya watu huwa wanakumbukana. Muulize jirani, muulize, una watu ambao wanaweza kukukumbuka. Usiweke roho ya korosho unapoona mwenzako anafanikiwa. Yule ndiye anataka kushike mkono uende na wewe. Hebu ongelea huyu mama. Sasa hapa tulipo unashangaa amechaguliwa kuwa waziri. Waziri.
Ile ofisi ya uwaziri ina nafasi nyingi sana, wapishi tu wa chai wengi, mshahara wake ni mzuri, si makorokoro kibao. Mimi akisema tu kwamba hawakumbuke kanisa la Kivukoni hapa, wangapi mnaingia kwenye maisha hayo ya kula viyoyozi? Maisha ndivyo yanavyokwenda hivyo. Sasa ukiona mtu anapiga hatua, usiweke kinyongo, muombee, atakukumbuka. Sema ndugu yangu, fanikiwa zaidi, furahia zaidi. Mtu kamwaga tu tipu moja mchanga, tutamuona kama atajenga. Roho ya kimasikini, roho ya kichawi hiyo. Lakini ukiona mtu anajenga, unasema Mungu muinue zaidi, Mungu mfanikishe, aende kabisa. Manake tunaanza kuona uwezo wako. Mimi nikiona juzi mke wangu akaniambia angalia pale jamaa anaenda kasi, nikasema Mungu asante. Yaani huyu mtu aendelee zaidi, aende. Unafurahia. Kadri unapofurahia hatua za mtu anavyokwenda na unatamka jambo la wema, manake tafasiri hiyo hiyo yale unayoyatamka mazuri, Mungu atakwenda kukutendea wewe na mambo ya kwako yataanza kwenda. Utakumbukwa mahali ambapo. Nikutolee mfano huo. Mimi nimeanza kusoma, lakini nasoma kwenye mazingira ambayo najua mwenyewe. Haleluya. Wakati mwingine hata nauli ya kwenda najua mwenyewe, ila ada nimelipiwa. Sasa ningekuonyesha hapa vitini vyetu tunapovisomea, kingine unakuta kimoja tu kina 10,000 na, yani ukitoa photocopy 10,000 na ngapi, na unakuta hapo kuna vitini ambavyo unatakiwa kwenye semester moja labda vitini 4. Ni mzigo wa vitini wa kutosha, na una kazi ambazo unatakiwa uzifanye za kuchapa za kutosha. Haleluya. Nikasema Mungu, hii ngoma mbona naiweza kweli? Kweli nimeanza. Haya mavitini na kuacha. Mungu akanipa wazo, sema wazo. Sema wazo. Nikaenda kwenye ofisi ya mtu mmoja, nikafika pale nikabisha hodi. Nikamsalimia, mheshimiwa, nimekuja na jambo hilo moja. Mimi nasoma lakini nimekuja kwako unisaidie msaada mmoja ambao wewe uniwezeshe. Napo nitakuwa naleta na mashine za kuchapa hizi photocopy, kuprint. Nikamwambia nitakachokiomba kwa nitakuwa nakuja na mavitini hapa, naomba uniprintie. Kwa hiyo nikuprintie inakuwaje? Ndio tunakuwa tumemaliza, maana yake unanifadhili. Unafanyaje? Unanifadhili. Nimeenda. Hapo nimeenda na vitini, yani ujeuri huo. Unaenda na vitini kabisa, ninavyo kwamba nimekuja na mzigo huu hapa kutosha. Akasema basi sawa. Akamwambia mfanyakazi wake, bwana huyu msikilize pastor, mfanyie anavyotaka. Vikaburuzwa pale. Umeelewa vizuri? Kwa nini huyu mtu nje ya hapo nimefahamiana naye, kuna maisha tulioishi, ninafaa kwake, na mimi nimeona kwa wakati huu ananifaa, nimeenda hajaniambia hapana. Ndio unapoonaga napobebaga nini hapa naleta wakati mwingine ile project ni ya kwake. Ile uniichukue yeye anakodisha, siku moja ni 50,000. Kuna wakati nakaa hapa wiki nzima, manake ni pesa. Nilipomwendea akaniambia haina shida, akaanza. Sasa nataka kuniambia hivi mfano, kwa mfano mimi nimepiga hatua. Huyu mtu sijamkumbuka. Sitakuwa na roho ya shida sasa. Umeelewa vizuri? Sasa nakufundisha maisha yako hivyo, kwamba unapokwenda kwenye kila hatua kuna mtu ambaye Mungu atamtumia wasaidizi wa hatima yako, atakunyanyua unaenda sehemu. Siku ya siku umefika mahali utakumbuka. Bwana pesa sana. Haleluya. Piga makofi. Roho ya uweza inayokaa ndani yako inakupa majibu mahali ambapo unakosa majibu. Haleluya. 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 Sema inawezekana. Sema inawezekana. Jambo la pili ni kupata chochote unachotaka, kwa sababu Mungu anakupa nguvu ya kupata. Roho ya uweza inapokuwepo ndani yako inakupa chochote unachokitaka, kwa sababu ndani yako unakuwa na nguvu ya kusababisha kupata unachokitaka. Tukasoma hiyo Mathayo 2:11, Yesu kazaliwa, roho ya uweza iko ndani yake, ikaleta dhahabu na manemane. Kwa nini? Ilikuwa ndani yake. Tamani leo. Jambo la tatu, niende kwa haraka. Aha, mikono yako, aha, kinywa chako kuwa na nguvu ya kutamka na kupata matokeo. Kinywa kinakuwa kina nguvu ya kutamka na kupata nini? Matokeo. Tuangalie kitabu cha Yohana. Haleluya. Kuna mtu mmoja anataka kutoroka. Na kama unatoroka, kuna mambo hutayasikia tena kwenye maisha yako, kwa sababu liko jambo linalokuhusu na wewe unataka kutoroka. Roho Mungu anakuona. Mwambie jirani yako utuliage na wewe. Kila siku nasema nikuombee, alafu hutaki kutulia. Mwambie tulia leo, leo Mungu azungumze na wewe live live. Haleluya. Haleluya. Tulia mwana wa Mungu. Maandiko yanasema 6, Yohana 6 6:11-13. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagaia walioketi. Kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Haleluya. Yesu hapa tunamuona anafanya kitu, wote endelea kusoma, cha ajabu sana. Mikate ilikuwa mingapi? Mikate ilikuwa mingapi? Haya, hebu haya, wanaosema miwili wangapi? Mikate. Nasema miwili. Mikate ilikuwa mingapi? Mikate ilikuwa mitano. Samaki wangapi? Samaki wawili wanawakilisha Agano la Kale na Agano Jipya. Sawa? Mikate mitano ni zile huduma tano. Sasa Yesu akachukua mikate mitano, akachukua samaki wawili, akazidisha, akatamka kwa kinywa, akapata mazidisho ya kulisha watu 5,000. Na hii 5,000 ni kwa mujibu wa Wayahudi, walikuwa wanahesabu wanaume. Manake hapo wanawake walikuwepo, hawajahesabiwa na watoto. Wayahudi walikuwa na kawaida ya kuhesabu wanaume tu. Kama hapa, manake tukitaka idadi, tutoe idadi kwenye ibada ilikuwepo watu wangapi? Tutahesabu wanaume, unatoa idadi ya ibada kwamba leo mahudhurio yalikuwa kwenye hii ibada yalikuwa watu kadhaa, ni wanaume tu. Wanawake na watoto hawahesabiwi. Haleluya. Kwa watu walikuwa zaidi ya 5,000. Lakini kwa sababu roho ya uweza ilikuwa ndani yake, ilizidisha. Ilizidisha. Roho ya uweza inakuwa ndani yako, itakupa mazidisho kwenye biashara yako, kazi yako. Utatamka, uzao wangu Bwana mazidisho nipe kwa uwezo wako na nguvu zako. Akatamka samaki, watu wakala maelfu. Roho ya uweza ndani yako inazidisha. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wananiangalia kwa huruma, wanasema mchungaji, nilivyochoka ungekuwa unajua. Haleluya. Na mimi nakuuliza, nilivyochoka mimi mwenyewe ungekuwa unajua. Maanake niko kwenye maombi pia, lakini bado nimemsifu Mungu na bado naleta nini somo, na bado huko lazima shetani. Sikiza nikwambie, Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Wenye nguvu. Mwambie nguvu yako iko wapi wewe? Mwambie ungekuwa Somalia huko wanapigwa mabomu, watu wanakimbia ovyo ovyo, ingekuwaje? Uwepo kwenye nchi ya amani alafu bado tumekaa kiamani kabisa, ungemshukuru Mungu hata kwa hilo. Bado unaona shida yenyewe. Watu limepigwa, wanasema limepigwa wapi huko? Wanakimbia. Watoto wanaacha. Lakini sisi tuna amani hapa. Tunamwabudu Bwana. Watu wanatamani wamwabudu Mungu lakini inashindikana. Hapa hakuna mabomu. Ukitaka kujua Tanzania tuendelee kuwa na amani na kisiwa cha amani. Hivi ushawahi kuwepo sehemu wakavamia afu ikapigwa tu silaha, yaani ukasikia mlio wa bunduki. Ikipigwa hapa, kuna watu utawakuta chini ya kiti, amepenyaje hujui. Hujui. Mwingine kaning'inia kwenye ubao huo, yaani kaning'inia hivi, anauliza vipi? Kwa sababu tuna amani. Wewe sikia tu hayo tu, wewe sikia hii amani, achana nayo. Ndio maana tuendelee kunyenyekea hivi mbele za Bwana. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba, nitasikia na kuiponya nchi yao. Tuko mahali hapa, nchi yetu inaponya na maisha yetu yanaponeka. Kaa, tulia, tumsikilize Bwana.
Haleluya. Mungu anasema wewe mchungaji hujajua tu mume wangu, nimemkumbuka bebi wako. Bebi. Huyu mume au mke akifa, yani ukitokea mfano umetangulia. Wakasema sasa si ulikuwa unampenda ndio. Tunaandaa majeneza mawili, anaambia la nani jingine. Si wewe ndio mwenzako muende na mimi. Mkataba umeishia hapo. Maana aende yeye. Umeelewa vizuri? Sasa haya maisha sidanganyani. Ubebi hapa ni wa duniani tu. Ila mbingu haina bebi. Kungekuwa kuna ubebi huko, kungekuwa vurugu mechi. Hakuna kusema unapiga msele kwenda kwa Mwajuma ndala ndefu, hakuna. Kule kazi moja ni kusifu na kufanya nini? Alafu kila mmoja wote tunaonekana katika aina moja. Ushosti unaishia duniani. Na ushosti wenyewe una mipaka. Yaani kuna wakati mwingine ukiishiwa shosti huyo huyo aliyekuwa anakuita shosti wako humuoni, anakata mguu na njia, anatafuta shosti mwingine. Anasema kalakabao umeishiwa, alikuwa anaifanya malinga, anatembea kwa mikongo, pisha zake. Mwangalie vile miguu imepinda kama vile, umeelewa? Kama vile nini, mtama uliokosa mvua. Huyo pia anaweza kukuchapa. Wanadamu kitu gani hao? Tumwangalie Mungu wetu ambaye yeye habadiliki. Mwanadamu anabadilika. Anabadilika mwanadamu. Mwanadamu bila Mungu yani ni wa ajabu. Lakini mwanadamu anapokuwa na Mungu anakuwa yuko sawa. Haleluya. Ili majina mazuri yapate kwa mume wako, endelea kumshika Mungu, atakuita baby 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 baby, itakuwa too much. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako na uelewe na wewe. Na uelewe na wewe. Mchungaji anasema yana ukweli. Tusidanganyane. Kuna mwisho. Bwana pesa sana. Waheshimu hata mzazi alisema, leba nilihangaika kweli kukuzaa. Nilihangaika, lakini akiambiwa mama pale analia, anaambiwa mama sasa si unalia, na wewe uingie humo. Anasema hii hamna. Ni uchungu tuliatangulia. Anakataa mama mzazi. Anasema nani niwache ugali? Wakimshika kwa lazima anaacha na kulia, anasema nyinyi niacheni, niacheni, nani aingie humo? Lakini ni mtoto aliyemzaa. Unacheza. Upendo wa mwanadamu unakomea hapo. Unaiona hiyo kitu? Mzazi kabisa haingii. Haendi. Analia pale mpaka ni wanambeba hiyo. Unaonaga ile mtu kama una tatizo, anabeba kabisa hivi. Lakini ukisema sasa mnamnyanyua ile mama, mnafanya analiona shida. Anamwambia. Anamwambia si unakumbuka uchungu wa leba, sasa uende na anamwambia wewe. Kwa hiyo upendo wa mwanadamu una kikomo. Hiyo wa Mungu hauna nini? Kikomo. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana alisema ikiwa ni mapenzi yako Baba, ikiwa si mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. Kama ni mapenzi yako basi na nini? Yatimizwe. Unapata hiyo kitu. Mimi na mama yangu huyu hapa. Lakini ukweli tuambizane tu ukweli mama. Mapenzi mengine ni hapa tu. Lakini kuna mahali mapenzi ya mama unaona yanakoma mama. Unaweza kuona imba na ile nyimbo, oh mama, nani kama mama, anasema kwenye hiyo stage mwanangu, hapa umama wangu sitouonyesha. Haleluya. Haleluya. Yuko Mungu mmoja asiyekuwa na upendo wa kinafiki. Yeye ana upendo wa kweli, alitufia. Ndio huyo ambaye tunazinena habari zake, tunajipendekeza kwake, anatupa uzima. Tumekusanyika hapa ili Mungu atuponye na kutuokoa. Kitanda unacholala leo na mpenzi wako hivi, alafu baadaye unashtuka, unaweka mkono juu yake, nakupenda mke wangu. Kitanda hicho hicho atalala mwingine. Unaona binadamu? Yaani hicho hicho anafuta. Wengine hawezi kusema ninunue kitanda hiki bwana, mheshimu mke wangu, ninunue tu kitanda, na analeta kitanda hicho hicho. Na huyu anamwambia maneno yale nakupenda. Usidanganyane. Mungu tu. Mungu tu ndio mwenye upendo nini? Wa kweli. Ongeza makofi hata kama hutaki.
Ongeza tena. Wewe mwingine anasema mimi tunapendana na mume wangu. Mnapendana sawa mama. Sawa. Haleluya. Siwezi kuishi bila yeye. Ndio wanaojinyongaga. Alishasema siwezi kuishi bila nini? Bila yeye. Siwezi kuishi bila yeye. Shetani anasema aha, hawezi kuishi bila yeye. Sasa tunamfanyaje huyu? Sasa nampenda sana. Tumpe roho ya matamanio. Tunampa roho ya matamanio. Unakuja kugundua yule unayesema siwezi kuishi bila yeye, yule mfanyakazi wa ndani ndio kageuka sasa kamfanya nini? Kuwa mama nani wa hapo. Shughuli unayo. Haleluya. Na ukimwambia nakwambia wewe uliingia na nini? Chagua unachokiona kinakufaa uende. Ukiamua kubeba vitu vyote vya ndani nenda. Unapewa majibu ya namna hiyo. Unaanza kuona kitanzi, unaanza kusikia parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia. Yaani unaona dunia inazunguka hivi. Unaanza kuona kabisa kwamba haya maisha hayana nini? Hayana maana. Kumbe maisha yana maana sana. Kwa nini uliweka moyo wako kwa mwanadamu? Weka moyo wako kwa Mungu. Mahali ambapo anasema hazina yako ilipo, ndipo moyo wako ulipo. Wewe ambaye hazina yako ya moyo wako umeiweka kwa bebi, nikupe pole. Umeiweka kwa mume, nikupe pole. Umeiweka kwa mke, nikupe pole. Hata mke wangu namwambia ukiweka moyo wako kwangu umeharibikiwa, weka kwa Bwana. Na mimi nikiweka moyo wako kwako, nitakuwa napotea. Niweke kwa Bwana wa majeshi, manake nikiwa naye yeye ni Alfa na Omega, sitopungukiwa. Yeye ni mfariji majira yote. Mwanadamu anaweza akageuka. Rakabasika. Maandiko yanasema walipokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha. Nayemwita bebi anaweza akamkataa Bwana, shetani akapita naye. Ama mimi naweza nikamkataa Bwana kwenye fahamu zangu, shetani akapita na mimi. Manake kama nimeweka akili na moyo wake kwa huyo anayemwita bebi, manake nitapotea. Rakabasika, wekeza kwa Bwana wa majeshi, sema amen. Haleluya. Ndio ukweli. Tunaishi kwa neema. Ili mimi nisiharibike, nikuwa wa ovyo, neema ya Mungu iendelee kunishikilia. Mke wangu aendelee kuwa na Mungu, ndio ataonekana nini? Wa maana. Bila hapo, ai ai ai. Usidanganyane. Mchungaji akimwacha Bwana, unaweza kumuona anapita kabisa kwenye kanisa ameshalewa, anakata na viuno. Mimi naimba mapambio, anakata viuno. Ndio alikuwa anahubiri injili hiyo. Kwa nini? Haleluya. Jambo la nne, kuwaza na kuwa na moyo wenye ujasiri wa kufanya maamuzi. Utasoma Yakobo 5:16 hapo mpaka 17. Twende andiko nyingine, tutapita kwa ulaka ili tuweze kwenda na hatua zingine. Bwana apewe sifa sana. Kuna kitu unakipata. Kuna kitu unakipata. Kuna kitu unakipata. Haleluya. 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 Ngoja, kuna mtu nataka nimjibu hapa. Nasikia moyo wake unapowaza. Haleluya. Sikiliza. Mungu anapotaka kutoa hatua moja, anakutoa kwenye aina ya mazoea uliyokuwa nayo. Anakupeleka kwenye maisha mengine, anakuambia haya ndio maisha unayotakiwa kuishi nayo. Sawa. Sasa unajua kuna watu wanasema, huyu mchungaji mbona hamalizi? Kuna maisha uliyokuwa nayo. Mungu anataka kutoka kwenye hayo maisha akulete kwenye maisha mengine. Kuna watu wameingia saa 9 usiku kanisani mpaka sasa hivi wapo. Wataenda mpaka usiku. Hawachoki. Haleluya. Wanamtafuta Bwana wa majeshi. Haleluya. Ili ushinde kwenye maisha yako, toka kwenye aina fulani ya mazoea. Alafu anza kumwangalia Mungu kwa viwango vingine na ratiba nyingine. Umsikilize yeye. Bwana apewe sifa sana. Utamuona yeye. Haleluya. Nimekujibu. Moyo wa mtu nimeuona hapa. Haleluya. Haleluya.
Sifa sana. Wageni wetu hamjakosea, mko sehemu sahihi. Haleluya. Yaani jirani ulinileta, kumbe ndio hivyo tena. Yaani kabisa. Yaani sikujua. Sikujua. Usiondoke. Haleluya. Inasema roho ya maarifa. Sema roho ya maarifa. Sema roho ya maarifa. Sema roho ya maarifa. Sema roho ya maarifa. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Soma Yeremia 18 10 mpaka 18 1 mpaka 10. Maandiko yanasema hivi: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nitashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi. Na tazama, alikuwa akifinyanga kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanya tena kuwa chombo kingine kama alivyokiona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Nitaendelee sana, utasoma. Bwana pesa sana. Roho ya maarifa inapokuwa ndani yako, utakuwa na maarifa ambayo yatakuwa tofauti na mtu mwingine. Anavyowaza mtu A si kama atakavyowaza mtu B. Bwana pesa sana. Maarifa ndio yanayofanya watu wawe na ubunifu wa vitu vingi ambavyo havipo, havifanyiki, ila wewe kwenye eneo fulani uliopo unakuwa na maarifa ambayo yanakufanya uanze kutofautika na watu wengine. Sasa maandiko hapa anamwambia nenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Huyo anatii kwenda. Ndio anasema anamuona akifinyanga kwa maarifa ambayo ni ya ajabu, anafinyanga kwa kadri ambavyo anataka. Kwa nini? Ana maarifa. Mungu ananiambia hivi, maana yake roho ya maarifa ndio ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Utakuwa na vitu ambavyo ukiviwaza unaviwaza kwa namna nyingine. Mfano, roho ya maarifa, nikasikia sauti inaniambia hivi, mwanangu, mwanzo sikuwa na haya mawazo na nilikuwa wakati akija naona hapana. Ikaniambia hivi, sikiliza, kuna watu wengine wanatamani wasali ibada za katikati. Mfano, wanatamani wawepo kabisa hiyo saa 9 lakini hawawezi. Wengine wameajiriwa. Roho ya maarifa inakwambia anza kuwa na ibada zitakazoanza siku ya Jumanne hiyo mnasali, wale wa saa ngapi wanaenda, wasiokuwa na muda wa kurudi usiku wataenda. Lakini roho ya maarifa inakwambia hivi, ile saa 1 siku ya Jumanne anzisha ibada nyingine, ibada ya pili. Kwa nini? Usijali hata kama kuwepo mtu mmoja, muangalie huyo mtu, fundisha kama unafundisha maelfu. Roho ya maarifa inakupa. Kwa nini nakwambia kuna sehemu unapokwenda, anza kuyaishi maisha haya. Anza kuyaishi maisha haya. Aingie mmoja wewe, hata kama kuna viti, fundisha viti vile, weka hapo, fundisha kabisa. Kwa nini? Mungu anakupa maarifa ambayo hayapo, na mtu mwingine akitembelea kwenye hayo maarifa kwa sababu hakupewa, atakuwa anachelewa. Aliyepewa amepewa, aliyepewa wazo amepewa. Ukikopi, ndio maana anasema hii fake. Kwa nini fake? Iko original. Mwenye wazo la kwanza ndio aliye na original. Anayekuja kwa wazo la pili ana fake. Mungu anatembea na yule aliyempa wazo la kwanza. Sema amen. Kama nazungumza na wewe labda katika hali ya kuboresha, kwa unaanza kuona kumbe roho ya maarifa inapokuwepo ndani inaanza kukupa vitu. Anakuambia msamini hata kama ni mmoja. Piga kabisa ibada. Kwa taarifa yako, mwezi wa 4, sema mwezi wa 4. Mwezi wa 3, sema wa 4. Siku za ibada zile za Jumatano, no, Jumanne na Alhamisi. Tukimaliza ile saa 12 kasoro, watu wanaondoka. Saa 1 tena tunaanza ibada ya pili. Itaenda mpaka saa 3. Mpaka saa 3. Kwa nini? Aliyekuwa kazini naye aje apate ibada yake. Utakaa kwako? Huwezi ukakaa. Kwa Nini? Mungu anakupa mikakati. Ukiona hauna mikakati, wewe utabaki pale pale. Hii mama, wengine hatunaga kazi mama. Au unaona wanaenda kwenye makazi, wana makazi yao, umelizika. Roho ya Mungu ikiwa ndani yako itakupa cha kufanya. Hutosema sina cha kufanya. Mungu atakupa cha kufanya. Raka pasika, tutakuja hapa, Mungu atatungamanisha. Naona mabilionea mahali hapa watakaofanya mambo makubwa kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana Mungu anaandaa, anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia ya kuendea. Tunapozungumza ubilionea, ndio Mungu ametupa njia ya kuendea ubilionea. Mabilionea tuje tufundishane hapa, tuanze kumiliki vya kwetu. Rakapasika, Mungu anasema mara mia duniani na mbinguni mara mia. Manake tuanze kuiona mara mia duniani na mbinguni tukienda tuyaone mambo haya. Nazungumza na mtu ambaye anasema nimechoka na umasikini huu, nimekwenda kwa waganga wananipa masharti ya kutosha, sasa nataka nije kwa Yesu asiyekuwa na masharti. Mahali hapa Mungu anataka afinyange wanaoitwa mabilionea, ambayo Tanzania itafika itasema kuna bilionea mmoja aliye Geita. Rakapasika, inawezekana. Hiyo ni mikakati inakupa, roho ya maarifa inakupa. Ijumaa tunakuja hapo tunamwambia Bwana majeshi. Na hapo tunapokwenda hiyo Ijumaa kuna wengine, yani manake tukiingia Ijumaa hapa manake tutakuwa na kamkesha kabisa. Halafu Jumamosi kama ni weekend kwako wewe una balance unalala. Jumamosi tunakuja tunamwambia Bwana hivi, nakwambia hivi hao wachawi watakaa tu. Watakaa tu. Watakaa tu. Nakwambia hivi utauza, utafanya kila kitu. Kwa nini? Mimi sasa jamani, yani kama sasa kama ni mtu ameenda kwa mganga anasema nimejitoa niko tayari kufa, na mimi sasa niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Yaani nipo kufa kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Nipo kwa ajili ya Yesu, nitafanya kazi usiku na mchana. Nikasikia watu fulani wanasema mchungaji mwenyewe huyu yuko busy tu, kila wakati yuko busy. Yaani akionekana yuko busy, ulitaka niweje? Ulitaka niweje? Ulitaka niweje? Ulipunguzie kazi. Ulipunguzie hatua. Ogopa watu wanaotaka vikao na wewe, watakupunguzia hatua. Hatuna muda. Tumewekwa duniani kwa muda maalum. Una bando maalum la kuwepo duniani. Litumie vizuri. Haleluya. Kama kuna watu wanakalishwa, mimi sio kukalishwa. Haleluya. Mimi sio kukalishwa. Haleluya. Ninaye Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Sema kuanzia leo, anayetaka kunikalisha atakaa yeye, atakaa yeye, atakaa yeye, na mimi nitakwenda. Na leo hii hata mimi nikija kwako kwenye ofisi yako nimekuja, Bwana Yesu asifiwe, mwanangu vipi? Ukiniona na story nyingi mwambie mchungaji, huu ni wakati wa uchungu, napambana. Nenda kwanza baba, tutatafuta muda wa kuzungumza, acha nipige shughuli. Nipe za uso. Usinifiche. Wewe unakuja Bwana Yesu asifiwe kwenye biashara ya mtu, achana hizo habari, fanya kazi. Tuombe tufanye kazi. Tutaomba tuwe na vitu vya kufanya. Tunapoomba lazima tuwe na vitu vya kufanya. Ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Tutamwambia Bwana, lakini utatoka utakuwa na kitu. Hatuhitaji mtu ambaye anasema naenda kwa mama fulani. Hakuna habari za umbea. Ni Mungu kuyatafuta ya duniani. Tutapata mara mia. Haleluya. Tutasimama kwa namna hiyo. Tutakwenda kwa namna hiyo. Haleluya. Wakati mwingine kipande kama hiki cha video kimeshaingia, unakiweka kwenye simu. Ukiona tu mtu kakomaa pale, unaweza kumtumia hata jirani yako, umesema fanya kama unanipigia. Unaisikia sauti inaimba hapo. Unasema usiende kwa mtu ukaanza kupiga soli, kafanye kazi. Utasikia wewe mpendwa naondoka. Kwa nini? Sauti ya mchungaji kaisikia. Haleluya. Ukiona amekomaa sebuleni kwako pale, wewe unataka kutoka ukafanye mambo yako. Maana lazima duniani tuna madili na michongo. Na haya madili na michongo yanataka muda. Unaona mtu kakomaa, kakomaa tu, amekuja bila taarifa. Awe fanya kama TV imejiwasha. Weka hicho kipande. Haleluya. Kwa hiyo nakwambia mpendwa, naondoka. Sema Yesu. Haleluya.
Lazima tufanye nini? Kazi. Lazima tumwabudu nani? Bwana. Hakuna boyoyo ya kupiga piga stori. Maombi, kazi. Maombi, kazi. Na kama una watoto nyumbani wameshamaliza kusoma wamekaa tu hapo, hakuna kutegemea ulishwe. Watafute kitu cha kufanya. Bwana atoe maarifa, atawapa vitu vya kufanya, mandazi wauze, karanga wauze. Mungu awabariki kutokana na kile ambacho wanaingiza kwenye maisha yao. Sema amen. Hakuna kula kula hapa, piga kazi. Kuna mambo bila kukasirika huwezi ukatoboa. Kuna mambo bila kuchukia huwezi ukatoboa. Watu mpo 10 wanaoingiza wawili au mmoja, wengine wote wamekaa pale kudaka mipira tu. Limepigwa tonge la mlenda, amedaka hapo. Limepigwa tonge la dagaa, amedaka hapo. Hapo jioni anauliza jioni mechi gani? Tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mama afanye shughuli yake, walioko pale nyumbani kila mmoja aingize. Mwisho wa siku tulizane umeingiza shilingi ngapi? Maisha yaende ndivyo usivyo maskini utakavyoondoka. Kanisa hili tutayahubiri hayo ili tutoke na twende mahali tupige hatua. Sema amen, maana Bwana ametupa maarifa. Hakuna kudaka mipira, unadaka tu mashuti ya wenzako. Haleluya. Magolikipa wako tukudaka. Hapo wananunika kweli. Yaani asubuhi umetukorogea uji tu. Katafute na wewe. Chukua hata huo uji. Ungepika wali kama watu wengine. Na sasa hivi mchele una shilingi elfu ngapi? 3000. Mpaka 3500. Nenda katafute huo mchele ulete tupike hapa. Kanisa hili tutayahubiri haya. Na tunataka watu tuone wanaishi. Hatuwezi tukaomba leo ya umasikini ama tunafundishana namna kutoka, alafu umekaa golikipa. Tunaikataa. Wanaosoma ndio watabaki, bado wenyewe wanahitaji tuwawezeshe. Kama mtoto anasoma hiyo ana ruksa. Lakini tusiosoma tuko majumbani. Tumefikisha miaka ya kuweza kutafuta chochote. Ukianza tunaambizana kabisa hapa, hakuna anayenyonyesha, hakuna mtoto wa kunani hapa. Kama ni baba wa familia wanasema nafunga kufuli hapa. Kila mmoja anatawanyika hapa, tunakutana saa 1 au saa 12. Kuna maisha mengine yanahitaji ukomando wa askari. Wanasema katili lakini sio katili. Asiyefanya kazi na nini? Asili kimaandiko. Unasema hapa wote ni watu wazima. Toka ndani yao, toka ndani, naweka kufuli kacha. Hakuna laana. Nenda nikatafute. Kufuli itafunguliwa hapa saa 11 mnaingia hapa. Alafu mkiingia hapa mnafanya kufanya jioni kwenye ibada, kama kuna maombi twende kwenye, yaani unaanza kufukuza watu. Toka nendeni kanisa, toka, hakuna uzembe. Utaona umasikini unakukimbia, wachawi watakimbia. Kwa nini umeamua kubadilika? Kuna mambo lazima tubadilike. Na mimi napoyazungumza hapa na yanaingia hapa, na kawaida ya kukaa na kuiangalia niliyoyafundisha, taanza kuyafuatilia, nitakuuliza wewe uko hapo una kazi gani? Fanya kazi. Tusipofanya kazi ndio shetani anakuja. Ukinikubali nitakupeleka ule chips. Chips naisikiaga tu harufu ikichomwa, nimekubali nikale chips. Unaenda kula chips, unatoka umeshaumuka, ulikula chips za watu. Haya maisha tuyataki. Watu wakifanya kazi wakawa na vitu vyao, kama ni mdada ana hela zake, kaka atakuja kusumbue. Unakwambia chips kaka, wewe nazo uwezo wa kula chips hata 5 kwa siku. Nampenda Yesu wangu, namgoja Bwana, kwa majira yake nitavaa shela, nitamfurahia mume wa ujana wangu, niache mtoto wa watu, usinitie nuksi bure. Yesu akaniacha. Unakuwa na namna yako kwa sababu unaye Bwana wa maarifa. Ana simu hafanyi kazi, anachati kucha usiku kucha. Wewe mzazi ujiulize, hivi kifurushi unapatia wapi? Anapatia wapi? Ana simu hafanyi kazi, ila anaweza kuchati. Watu wengine wanamwambia mwanangu una dakika hapa, anakuambia baba ninazo, leo unaongea tu. Mipango ile. Mwanangu zimekaribia kuisha, baba nyingi mno, hata mpaka kesho unaongea. Wewe baba ujiulizi, wewe mzazi ujiulizi. Wewe kama unakosa kifurushi, yeye hafanyi kazi. Kifurushi anakipata wapi? Kama anamiliki simu, atoe na hela ya mboga. Hela ya moja anaipata wapi? Hamtaki haya. Hamtaki haya. Hamtaki haya. Hakuna tukiendekeza hivi vitu ni vibaya sana. Tunataka tupone rohoni, tupone na mwilini katika jina Kristo. Tunapozungumza mabilionea tuwaone, sema amen. Haleluya. Kama kuna nchi ambazo tunaumizana ni Waafrika. Familia unakuta kubwa anayeingiza ni mmoja. Ndio maana watu wanakufa mapema. Unakufa mapema. Kuna vitu vingine, sikiza nikwambie, ujinga kila mtu anao. Ujinga ni kutokujua jambo fulani. Lakini unapojua umetoka kwenye ujinga. Hivyo ashumu mko watu kadhaa, mko watu sita. Mna uwezo wote wa kuingiza. Hata kama tu mtoke huyu aje na 2000 2000 na shilingi ngapi? Maisha hajawa rahisi. Hujaweka hata akiba. Sasa wewe unaenda unarudi na hiyo 2000, watu sita, watu nane. Kila mmoja anaiangalia 2000 na donga. Anataka hiyo 2000. Hiyo 2000. Wewe utaishi maisha marefu. Utaishi maisha marefu. Kataa. Kama ilivyo ni mtoto, wewe ukitangulia hakubali kuingia kaburini. Na wewe weka msimamo. Haumii mtu. Haumii mtu. Nimekulea umekuwa. Unaweza kutafuta, beba beseni la mchicha kauze. Beba beseni la nyanya kauze. Hakuna cha huruma, mwanangu mwanangu nini? Ukiondoka duniani anabaki na nani? Mtengenezee msingi leo, asimame kama yeye, aende kama yeye, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana. Mimi namshukuru mama, nimewahi kuuza joto, nimewahi kuuza karanga. Huyu hapa kama naongea, anakaanga naenda kuuza. Tumefundishwa sisi wanaume wote tumezaliwa wanaume wengi, wanaume tano, mabinti wawili tu, lakini kila mmoja alikuwa anajua kupika. Alafu tulifundishwa ujasiriamali wadogo wadogo. Kwa nini? Ndio maisha yanayotakiwa haya. Wanachukia, wewe chukia tu. Unataka nikuhubiri injili ya kukupaka paka, sikupaki. Nakupa ukweli. Tubadilike. Tukibadilika tunamuona Bwana. Umasikini hauondoki hivi hivi. Lazima tuwe na nguvu ya kupushi uondoke. Lazima tuwe na nguvu ya kupushi uondoke. Hebu fikiria, mko watu kadhaa. Huyu akipambana akatafuta, ana uwezo wa kununua mfuko wa simenti. Akafyatua tofali zikawekwa pale. Vitu vikawa vinaenda. Lazima tushtuke. Roho ya maarifa ndio hii. Inakushitua. Haleluya. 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 Hayo ndiyo maarifa. Haleluya. Haleluya. Jambo la mwisho tunalomalizia. Sema roho. Sema roho ya kumcha Bwana. Sema roho ya kumcha Bwana. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Hizi roho zinapokuwa saba ndani yako, ibada ulazimishwe. Kuna watu ibada mpaka lazimishwe. Kuna watu masikio yao mpaka mzigo wanasikia kwanza mzigo sasa hivi ni mchungaji anatangaza kama mziki. Kwa hiyo mziki unapiga unapiga, kitu ambacho utamsikia anaanza kuomba. Kama ni yeye anasikiliza sikio ile sauti ya mchungaji. Kuna watu wana mabishi yao walio karibu na hili kanisa. Wametegesha wanasikiliza. Sasa hivi yule sio mchungaji, yule atakuwa mzee Simoni yule. Yule mzee Simoni yule atakuwa labda Agustino yule. Yule sio lao. Anabishi linanasa. Kwa hiyo akiona tena imebadilika, mchungaji kashika maiki kaanza kuomba, ndo unasema Mungu ngoja sasa niende. Mchungaji huyo naona huyo mchungaji. Sasa ndo naanza kwenda. Sema mbaya sana. Sema mbaya sana. Sema mbaya sana. Roho ya maarifa. Biblia inatuambia Petro na Yohana saa 9 ya kusali wao walikwenda bila kulazimishwa. Wewe mpaka ukokotwe. Mchungaji wako. Mimi ni mwanadamu. Haleluya. Nastahili kuabudiwa. Muabudu Mungu. Unajua ratiba kanisani, nenda. Achana na mazoea. Leo hii inapokuwepo utamwabudu Mungu kwa viwango. Kwa nini? Ile roho ya kumcha yeye unaingia kwa kunyenyekea. Maandiko yanasema ile Wafalme na nini, Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakikusanyika kwa unyenyekevu wakiomba, mimi nitasikia. Manake roho ya maarifa haikulazimishi kufanya ibada. Umeweza kula pale. Mama tuombe, watoto wanakusema mama, watoto wa waaminifu. Mama tuombe, mchungaji asema tuombe. Mwanangu nimechoka. Twendeni tu kwenye kitanda tukaombe.
Anaenda na watoto wake. Lakini mama, tungeomba tumesimama. Wala kutuombeni tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba asante. Kalala. Amina alisema saa ngapi? Hajui. Roho ya kutokumcha nini? Bwana. Lakini roho ya Bwana inapokuwepo ndani. Kuna mtu mmoja kwenye hili anga ananifurahisha sana. Nikipita asubuhi na nikipita usiku nasikia kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ameokoka juzi juzi, na wakamata hao, na wapiga hao, na wapiga hao, waachie, waachie, waachie. Ameokoka juzi juzi, lakini anaomba mpaka unasema Mungu huyu baba huyu anakoelekea. Ngoja nikupe mkono kwanza. Pokea mkono. Unasema anakoelekea huyu akikomaa atakuwa nini? Fire fire. Atakuwa fire fire. Atakuwa koma koma. Rakapasika. Manake wachawi watalaluiwa, watapigwa kwa kila namna. Kwa nini? Roho ya kumcha Bwana iko ndani. Anapaza, anaomba. Rikapasika. Leo roho ya Bwana ingie ndani yako ya kumcha Bwana. Uombe bila kuchoka, upambane bila kuchoka. Rakapasika, upate matokeo. Maandiko yanasema ufalme wa mbinguni unachekwa na wenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu washajiwekea ratiba. Jumapili mimi ni twende rafiki yangu saa 5. Acha waombeombe. Acha waombeombe. Sikiliza. Aliye na roho ya kumcha Mungu. Mimi ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa nimepita. Mimi nimekuwa Muislamu, nilikuwa naitwa Hussein bin Salman. Nimekunja magoti, nimekaa kujifunza hati lete, nimekaa. Babangu alipata rafiki Mwarabu. Nikatoka nikajikuta siku tena Emmanuel. Nikawa naitwa Hussein. Lakini nimekuwa kwenye dini yangu nzuri. Dini yangu hiyo ina ratiba zake. Ukiambiwa saa 12, saa 12. Nje ya hapo huhusiki. Ukiambiwa saa 1 ni saa 1. Na kuna watu tunajijua tumetoka kwenye hizo dini. Lakini ulivyookoka mama yangu, ulivyookoka ulikuwa mtiifu, unaenda saa 12 unasali, saa 1 unasali, unaenda kabisa mpaka ile inafika. Lakini ulivyookoka ndio kwanza unafika saa 5, kwanza unafika saa 6, kwanza unasikia sasa hivi umemaliza kuomba ndio unaingia ndani. Sikiliza nikwambie, hakuna unayemkomoa. Unajimaliza mwenyewe. Sio Mungu anaona unaenda kwa mazoea. Na akiangalia ratiba yako ya nyuma, haoni ulikuwa na maisha hayo. Anaona ulikuwa active. Kuna watu hapo ukikaa nje unaona saa 11 wameshika Biblia zao wanaenda. Unajua wanaenda wapi? Kuna makanisa yao yanataka ratiba fulani saa 12 kama ni misa kwanza awe ndani. Umeelewa vizuri? Wewe hapo ukiambiwa saa 1, saa 2 maombi, yani kwako ni shida. Lakini maisha ya nyuma umeyaishi yao, ulikuwa unainuka unaenda. Roho ya kumcha Bwana haimlazimishi mtu kufanya ibada. Bwana pesa sana. Haimlazimishi. Saa 12 mimi nimekuwa hapa nimeomba mpaka saa 1. Saa 1 tena nikamwita mzee wangu, tukawa tuna shughuli hapa ya maandalizi ya meza Bwana, tukaandaa pamoja hapa, tukaomba. Nikamwambia sasa tunafungua lango. Wewe kajiandae, mimi acha niombe tena. Nikasimama hiyo saa 2 mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Mpaka saa 4. Kwa maana hiyo leo tu hii asubuhi nimeomba masaa mangapi? Masaa mangapi? Matatu. Sio kwamba nimelazimishwa. Kuna mtu mwingine angeweza kusimama, alikuwa mipango, lakini nimesikia sukumo ndani ananiambia kaombe. Kaombe. Kwa nini hailazimishi? Ndio maana wakati mwingine umenikuta hapa ndivyo nilivyo. Watu wanashangaa, mchungaji leo ndio mtoko wa leo hivyo, itakuwa hivyo. Hapana. Majukumu hayo unayafanya, unayafanya, unayatenda. Yaani unafanya kwa nini? Kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo roho hii haikusuku, yaani roho inakupa msukumo. Nimewahi kuwa Dar es Salaam, tukawa tunaenda kanisa la Mama Wakatari miaka ya nyuma. Sasa wakati tunaenda pale tulikuwa tunaenda kuhudumu. Ilikuwa ni timu ya waimbaji na wahubiri.
Na mimi nikiwemo, tulitokea Geita hapa tukapata hiyo nafasi, wenzangu tuliokuwa nao wengine wako Marekani sasa hivi. Hata nikashangaa tunaenda kwa mama, ilikuwa ni mkesha. Sasa safari ya tulipo na kwenda, tunaanza safari saa 10. Mkesha unaanza usiku saa 5. Kama sasa kwa nini hii? Nikamwambia ndugu yangu, tusipofanya hivi kuna foreni, hatutaweza kufika mapema. Na kwanza hapa tumechelewa. Nakumbuka iko na misa 10 tumeshachelewa. Wenyewe tumeshachelewa. Wakati mwingine kumbe kwenye michi hii kuna watu kulingana na changamoto, kuna wengine wanakuwa nini, inabidi waamke saa 9, anaanza kwenda kule anapotakiwa kwenda kusali. Hebu fikiria saa 9 mtu anaamka anaacha usingizi. Moyo wa ibada, moyo wa kumcha Mungu. Nafasi ulionayo hii unaitumiaje? Kama leo kuna urahisi hujakutana na changamoto, ukikutana na changamoto wewe ndio unapotea kwenye wokovu. Kwa sababu kuna watu wana urahisi wa vitu fulani, hakuna changamoto. Changamoto ukutana nazo utafanya nini? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo roho ya kumwabudu Mungu hailazimishwi. Unaona ndani mtu hata kama amechoka, ametoka kazini, unakuja unashangaa, unamuona. Unamuona anakuja. Angalia tu kama mama huyu. Wakati mwingine unashangaa ameingia hapa saa 2, ametoka kazini kwa kina anasema no, bado mimi niende tu nikasikia angalau neno la Mungu. Unaanza kuona moyo, tamani kuwa na moyo wa kufanya ibada na Mungu wako. Na kwambia hii moyo wa ibada ukiwepo, hata kama ni sebuleni kwako pale ukipiga goche, unaweza kushangaa ulianza saa 3, ukashangaa unakuja kuishtuka ni saa 5, unaomba kwa muda mrefu. Kwa nini? Moyo wa ibada uko ndani. Moyo wa ibada ukiwepo ndani, hauwezi ukawaza zile nofu za nyama ulizoziacha. Huwezi ukawaza vile vyakula ulivyonavyo. Moyo wa ibada ni zaidi ya chakula. Moyo wa ibada alikuwa nao mwanamke mmoja anaitwa Ana. Aliomba mpaka kuhani anashangaa. Anasema hivi, huyu ni mwanamke ambaye amelewa ama? Akasema hapana, mtumishi wangu, hapana, moyo wangu nimeumimina kwa Bwana, manake ni moyo wa ibada. Nimeumimina mume wangu, mume wangu nakuhurumia kwa yale unayoyatenda hayako sawa, acha nikuombee kwa sababu ninakupenda, ninakuombea, ninakuombea kwa sababu tumeambiwa tuwaombee. Yaani unaanza kuomba. Kuna wakati mwingine moyo wa ibada ukiingia ndani, hata mwanaume kaingia kukuta vile ambavyo unaomba, yaani kuna vitu vingine ataanza kusema aisee, unatakiwa kubadilika. Kwa nini? Ameuona moyo wa ibada ndani yako. Kuna mambo ambayo moyo wa ibada ukiwepo utayabadilisha mambo. Kuna watu leo wamekataa kubadilika kwa sababu hawajauona moyo wa ibada ndani yako. Anaiona jeuri kama ni mama, mwanaume anaiona jeuri kama ni baba, hivyo ndio inaonekana. Lakini moyo wa ibada unapoingia ndani unakufinyanga finyanga, unaitwa mwanamke wa kibibilia, mwanamke mwenye hekima, mwanamke anayeijenga nyumba yake, utaitwa baba uliye bora. Moyo wa ibada unakufinyanga katika jina la Yesu Kristo. Tamani roho hizo ziingie ndani yako, zijenge moyo wa ibada. Nazungumza na mtu mahali hapa. Haleluya. Kukosa roho safi, tunakuwa na majibu yasiyokuwa na hekima. Na huo mara yako utakuua tu. Hebu fikiria mtu unamwambia kitu, unamponyesha, si ndio? Unamwambia nenda, na mwaka huu tutakuzika. Akisikia anasema kumbe huyu mwanamke furaha yake huyu baba mimi nisikwe. Lakini mtu anarudi, unasema najua sio wewe, pole na karibu, pole mke wangu, karibu, najua sio wewe. Ameingia pale alilegeta, unamshika kabisa, kaa. Halafu anashangaa uko chumbani, anaanza kusema wewe ni Bwana wa majeshi, najua huyu ni mume wangu, sio yule niliyokutana naye. Baba, huyu ni mume wangu. Mahali popote aliposhikiliwa, unaanza kuomba. Unajua hata walevi wana masikio kusikia. Unaelewa vizuri? Yuko pale anakoroma, anasikia maombi. Najua huyu ni mume wangu. Najua ni mume wangu, anahisi kama kamziki. Najua ni mume wangu. Anasema kumbe hivi napendwa hivi na mke wangu eh? Kwani nakunywa mengi. Kanaanza kuingia kwa ufahamu. Maombi yanapenya pale. Unashangaa siku moja anasema mke wangu, nimeamua kubadilika. Twende kanisani wote. Hekima yako nimeiona.
Roho hizi zitapokuwa ndani zitakupa namna ya kujibu. Na hata kama hujatamka kitu, roho itakwambia hiki unachotaka kusema sio. Itakutuliza. Mimi nakwambia hivi, utakuwa mwanasaikolojia, utajua tabia ya mtu, utajua namna kwenda naye, utajua namna kuomba naye. Hautolaluana na mtu katika jina la Yesu Kristo. Hautolaluana na mtu, utamsoma na utasema huyu sio yeye. Utaomba. Kwa nini? Umemuelewa. Hiyo ndio roho ambayo Mungu anataka iachilie iwe ndani yetu. Sema haleluya. Kuna mtu anatamani awe na hizi roho. Kuna mtu anatamani awe na roho hizi. Tulisema sisi tutamwabudu Mungu si kwa mazoea. Tutaingia ili atufundishe, ili atuelekeze. Sasa simama kwa miguu yako.